Mtambala TV Online, Kibaigwa, Dodoma, Tanzania.
Habari za asubuhi msikilizaji na mtazamaji wa Mtambala TV. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yetu ambayo yanaendelea kutoka hapa Mtambala TV, na katika kipindi kilichopita tuliishia katika kipengele cha malezi juu ya watoto, ufahamu juu ya malezi ya watoto, na tuliona kwamba watoto wanatakiwa kuambiwa masuala yote yanayowahusu ambayo yatawasaidia. Mtoto wa kike anakaa na mama yake, wa kiume na baba yake, na wanaambizana masuala yote ambayo yatakayowahusu hapo baadaye, kipindi kile ambacho wamekwisha kuanza kujitambua. Katika siku ya leo tutaangalia vitu vitano au mambo matano ambayo yanaweza yakamsababishia mtoto hapo baadaye kuwa na akili nzuri au tabia njema au kinyume chake. Vitu hivi tukivichunguza vizuri vitatusaidia katika kuwalea watoto. Na kipindi cha utoto pale ndipo mtoto tabia yake inapojengwa. Kwa hiyo tutaona mambo matano ambayo yakifanywa kwa uzuri, mtoto atakuwa na tabia njema baadaye, Mungu atamuongoza, atakuwa na tabia nzuri au akili nzuri hapo baadaye. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia ni swala la muziki. Lakini pia jambo lingine tutazungumzia swala la nini mtoto anaona au kile ambacho mtoto anakiona. Jambo la tatu tutazungumzia masuala ya chakula, nini mtoto anakula. Lakini pia jambo la nne tutazungumzia masuala ya nini mtoto anahitaji na nini anapewa. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la mwisho tutazungumzia aina ya watu ambao anaishi nao. Yaani watoto hao wanaishi na watu wa aina gani. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja na swala la muziki. Muziki ni moja kati ya kipengele ambacho kimeharibu maadili lakini pia kimejenga maadili. Kwa aina mbalimbali za muziki, kuna muziki ambao unaojenga maadili yaliyo bora, lakini kuna muziki ambao unaporomosha maadili bora na yanakuwa maadili mabaya. Kuna muziki kwa mfano wasanii wa sasa hivi, sijajua wameingiwa na nini katika vichwa vyao. Yaani sijui wameingiwa na nini. Yaani sasa hivi ukitaka uonekane wewe ni msanii bora, ukiimba nyimbo za kupendana watu wawili, mwanamke na mwanaume, mapenzi ya ngono, unaonekana wewe ndo msanii uko vizuri, ndo una akili kwa kipindi hiki sasa hivi. Sijui kwa nini iko hivyo. Kwa hiyo nyimbo zile wanapokuwa wanaziimba, ule muziki wao wanavyotoa, maneno anayoyataja kama ukifikiria vizuri yanakuwa yakimaanisha matusi. Lakini pia video ambazo wanazitoa katika ile muziki ambayo wanaipiga, video zao wanatoa video za watu wanasema nusu uchi, lakini sasa niseme robo uchi. Ni video za robo uchi. Yaani mtu kabisa ukimwangalia hana, yani ni hana nguo tu. Yaani mtu amevaa kana kwamba hana nguo. Kwa hiyo ni video ambazo zinatolewa katika hayo muziki. Lakini ukiangalia kile kitu ambacho au mada kuu inayozungumziwa katika ule wimbo au ule muziki unaopigwa, hakuna kingine, ni mahusiano tu ya ngono za mapenzi, hakuna vingine. Kwa hiyo kama ukiangalia hizo nyimbo ambazo zinapigwa, mtoto akizisikiliza na akaangalia video zake, picha ambayo inajengwa katika akili yake na ule ufahamu wa yale mambo unapokuwa unamuingia, baadaye anajikuta anayachukulia ni mambo ya kawaida na yeye ataanza kuyapenda. Matokeo yake ndio hayo ambapo kama kipindi kilichopita tunazungumzia masuala ya mimba na ndoa za utotoni. Anakuwa anatamani kuyafanya hayo ambayo anayaangalia katika video au anayoyasikia kupitia hizo nyimbo zinazoimbwa. Kwa hiyo kumbe cha msingi ni kuangalia, je, mtoto wangu anasikiliza nyimbo za aina gani? Aidha ni za dini, japo dini nazo sasa hivi zimeingia machafuko. Nilishangaa hapa wameshaweka mapiano, yale mapiano nayo wanaimbia kwaya siku hizi. Kitu ambacho ni cha ajabu kweli kweli. Lakini wanaimbia kwaya. Yale mapiano sio ya wapi yale yanayopigwa na wasanii wale wa Mnaojua nyinyi wale ndio wanapigia kwaya sasa hivi. Na ukiangalia kwaya sasa hivi nazo zinaimba muziki ya ajabu. Na kuna kuchambua muziki ambao utajua huyu mtoto akisikiliza basi mtoto wangu atakuwa vizuri. Kwa ni mambo ya kuzingatia sana katika swala la muziki. Angalia muziki ambao mtoto wako akiusikiliza na kutazama video zake hazitamuathiri katika masuala ya kuvunja maadili yale ya kiroho au maadili yaliyo bora. Lakini jambo lingine tumezungumzia juu ya nini mtoto anakiona. Kwa kile mtoto anachokiona kinaweza pia kikamsababishia mtoto awe yuko vipi hapo baadaye. Mfano mzuri ni huu. Kama wazazi mnagombana hapo nyumbani, mnagombana mbele ya watoto, watoto wanaona. Na kiukweli kuona ni njia ambayo inafundisha mtu zaidi kuliko njia zote. Yaani mtu anaweza akaelewa zaidi kwa kupitia kuona, ila sio kusikia. Kwa hiyo kwa sababu ya kuona inawalazimu sasa wazazi waweze kuwa makini sana pale wanapoishi na watoto wao, ili kusudi watoto waone yaliyo mema ili wayaige. Hapo baadaye wasije wakaanza kuwa kuchukulia mambo kawaida kawaida. Yaani kama wazazi mnapigana mnagombana hapo nyumbani, watoto watachukulia kawaida na wataona tu kumbe kitu ni kitu cha kawaida. Na yeye atashangaa mtoto ameoa baadaye kumpiga mke wake, anaona ni kawaida tu. Lakini sio vitu vizuri. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokana na yeye mtoto aliona nini kwa wazazi wake. Lakini kama aliona ni watu ambao mko vizuri, na yeye atakuwa tu vizuri. Kama ni watu wa maombi, hawaoni mkifanya maombi. Ha? Kama ni watu wa Mungu, hawaoni mkifanya mambo ambayo yanamhusu Mungu. Sio mnakuwa mnafanya vitu vya ajabu. Siwezi nikavieleza hapa, lakini unavielewa kwamba hivi vitu vinaweza vikamsababishia mtoto wangu kuwa na matatizo hapo baadaye, atakuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo swala la nini mtoto anakiona, angalia sana. Na ndio maana nilisema hata kipindi kilichopita, mtoto asipende sana kucheza nje. Ni vizuri kucheza nje, lakini asipende sana, kwa sababu akipenda sana kucheza nje atakutana na watu ambao ni wa ajabu, ambao wataweza kumsababishia yeye kuwa na fikra za nje ya utaratibu. Kwa hiyo chunga sana nini mtoto wako anakiona. Kitu kingine tumezungumzia juu ya nini mtoto anapewa wakati akiwa anahitaji kitu. Yaani kile kipindi ambacho mtoto wako anahitaji kitu fulani, je, unampa nini? Mungu anasema katika Biblia pale, Biblia inasema hivi kwamba hakuna mzazi ambaye mtoto wake ataomba kitu kingine naye akampatia kingine. Lakini sasa sikiliza nikwambie, iko hivi kwamba angalia kitu unachompa mtoto wako, je, ni cha faida kwake? Kuna watoto wengine ni wa ving'ang'anizi tuseme. Yaani akihitaji kitu analia kweli kweli, anataka akipate. Lakini je, kinamstahili? Kama hakimstahili basi unatakiwa usimpe. Yaani ni sawa sawa na wale vitoto vinavyolia vinataka kubebwa moja kwa moja. Ni bebe, ni bebe, unaona kibeba tu. Kwa hiyo yeye kwenye akili yake kitakachojengeka ni kwamba hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo kila kitu atakachokitaka atalia, atapewa. Maana yake anajua kumbe kwamba mambo hayashindikani. Mimi nikitaka tu kitu fulani napewa. Nikitaka kitu fulani napewa. Yaani sawa sawa na kula na kumlisha mtoto. Akitaka hiki unampa, akitaka hiki unampa. Usimpe kila kitu. Kuna wakati itabidi umfundishe mtoto agundue kwamba katika dunia hii, ulimwengu huu, kuna vitu ambavyo vitashindikana. We mwache alie, alie hata kama sauti ikikauka. Atalala usingizi, baadaye atakuwa vizuri tena. Lakini atazoea, atagundua kwamba kumbe kuna vitu ambavyo vinashindikana. Kwa hiyo sio kwamba kila kitu nitaweza kufanyaje, kukifanya. Kuna ambavyo vitashindikana. Kwa hiyo tuwe makini na mtoto nini anahitaji na nini unampa. Sio kwamba kwa sababu tu amehitaji kitu fulani basi analia sana unampa kwa sababu analia. Hapo unamjengea kiburi. Ndio hapo baadaye unakuta mtoto anaona tu kila kitu kinawezekana. Ukishindwa kumtimizia lengo lake hapo baadaye kaanza kuwa amejitambua, anaweza akaamua kuiba ili kusudi tu atimize haja yake. Kwa sababu ameshazoea kwamba kila kitu kinafanya nini? Kinapatikana. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini katika kutoaji wa vitu kwa watoto. Amehitaji kitu fulani, Je, kinastahili kumpa? Ndiyo, mpe. Kama hakistahili usimpe. Na usimpe kila kitu kwa sababu utamjengea ile dhana kwamba hakuna linaloshindikana. Unatakiwa watoto wajue kwamba kuna vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ukimjengea dhana kama hizo kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu kuwezekana, basi mtoto wako atakuwa vizuri hata kwa baadaye. Hata katika upambanaji wake, akikosa hataanza kufikiria njia zingine za wizi ili afanikiwe, kwa sababu anajua hapa kuna labda kitu fulani cha kufanya hivi na hivi na hivi ili kusudi tu afanikiwe, na sio kwamba kuiba. Anaweza akaamua kuiba tu kwa sababu ameshazoea kwamba mambo yote yanawezekana. Anaiba ili tu afanikishe jambo lake, jambo la ambalo sio zuri. Jambo lingine tumezungumzia masuala ya chakula. Nini mtoto wako anakula? Katika kipengele cha ulaji, wazazi mnaonisikiliza, mtoto anajengwa akili na mwili katika swala zima la ulaji. Mtu mzima alikuwa na msemo wake, anasema mtoto mwili haujengwi kwa matofali ya bloku, ni kwa kula. Kwa hiyo mwanangu kula ni msemo mzuri, lakini sikiliza sasa, katika huo msemo tafakari, je, anakula tu kila kitu nachompa? Yaani yeye tu ni kula tu ni kula tu. Ndio ile kuna madam fulani alisema kwamba usimuendekeze mtoto kula, ale kidogo tayari utamjengea ile hali ya kuwa ni mulaji, yani atakuwa sasa ana, yani atakuwa ulaji wake sio wa kawaida, inakuwa jambo sio jambo zuri. Lakini pia nini chakula anachokipata? Nini chakula anachokula? Kuna vyakula vya lishe, lishe bora kwa ajili ya watoto. Mkifuatilia kwenye mitandao mnaweza lishe kwa ajili ya watoto ni ipi ambayo inafaa kwa ajili ya kujenga afya ya mtoto, ya mwili na afya ya akili. Kingine ambacho wamama ningependa mkijue ni kwamba mtoto akinyonya kwa muda mrefu atafanikiwa akili yake katika ukuaji wa afya ya akili. Wewe fanya uchunguzi tu, angalia wale watoto ambao wanafanikiwa shuleni. Na mtoto ameshika namba 1, namba 2, namba ngapi, yeye ni wa kwanza. Fuatilia historia yake hata katika unyonyaji wake. Kama sio kunyonya miaka 2.5 hadi 3, alipata lishe bora kwa ajili ya watoto. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinafanya afya ya mwili na ya akili kukua vizuri katika ulaji. Kunyonya maziwa ya mama ndani ya miaka 2.5 hadi 3, au kula lishe bora kwa ajili ya watoto. Sio nampa mtoto chakula ambacho ule uji wa nani ule nini ile msembe wanasema, alafu unategemea mtoto wako aje aweje. Akili yake haiwezi kukua vizuri. Na wale wamama ambao wanapanga panga vitoto, mtoto unamnyonyesha mwaka mmoja hata baada hujaishi unamwachisha. Sasa baadaye wakati anapokuwa shuleni unaona hafaulu vizuri, unaanza kuumia wakati ulimwachisha mapema. Kwa hiyo jua hili kwamba ukimwachisha mapema mtoto wako utafeli katika swala zima la afya ya akili yake hapo baadaye.
Usikose kipindi kijacho. Majira ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 3 na dakika 25. Tupo mji wa kibiashara Kibaigwa, Tanzania. Mtambala TV ikufaidishe. Mtambala TV, Kibaigwa, Tanzania.